Mimi kila siku nakupeni kisa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, nilivyorudi hapa kutoka huko kuhangaika kwenye kusoma, alinipenda sana rafiki yangu. Alafu bahati nzuri alikuwa tajiri. Mimi nimekuja hapa mwaka 99, mwaka 89 mwishoni 90. Ilikuwa kila siku ule mtu ananipa 20,000. Eh bwana, hela nyingi ilikuwa wakati ule. Sina mke, sina chochote. Elfu. Tunatembea tembea misikitini, alikuwa ananipenda kwa sababu ya mdomo wangu, kutoa toa mawaidha hivi, ananipenda. Basi tusa leo twende Mabibo. Kama kuna watu wanakumbuka, tutaenda Mabibo, tunatafuta msikiti wote, tunaomba mawaidha, lakini msemaji mimi. Tunashambulia, sasa hii adhuhuri tumeswali Mabibo, alasiri twende Kurasini, tunaenda Kurasini. Nashambulia, sasa twende Kitunda. Yaani swala tano hizi tunaswali tofauti tofauti, na mote ananisimamisha mimi na mimi na flow kweli kweli. Mpaka isha tunamaliza wapi? Basi ndani ya gari alikuwa na gari yake Corolla Limited, naikumbuka wakati ule. Ananipa 20. Ya jana sijamaliza, kesho 20 nyingine. Hela nyingi wakati huo mimi kwa siku natumia 500. Maana unajua mimi mpaka naoa chakula changu nyumba nzima na nini natumia 1000. Mimi na mke wangu na nini. Je, maisha yamepanda haya? Naacha buku juu ya meza darueshi. Tunakula mpaka tunajisagia hivi. Yule mtu ananipa 20. Hela nyingi. Umeelewa vizuri? Ndio hazijaisha mpaka leo zile hela, kwa sababu nilikuwa nasunda. Nimewekea mipango, ndio maana mnaona hivi imamu anatembea na gari. Ni ile 20 ilikuwa inakutana ile. Nilikuwa nimemeki. Haina kazi. Sasa unakula buku 19 take home. Unaona je jambo hili? Hela nyingi. Sasa fanya mara mwaka wakati ule. Lakini bwana siku moja nilikuja kumkorofisha. Ahe, 20 ile ikawa haipatikani. Unajua ilikuwaje? Alijenga nyumba pahala pamoja kubwa nzuri sana beach. Akanichukua kama rafiki yake, akanionyesha ile nyumba. Na ilikuwa ndo kaida yake, mashamba yake ananionyesha nyumba zake. Lakini hii ilikuwa nyumba kama ile jazabanuhu wa balghilani an kibarin wa husni fi'lin kama yujza sinimaru. Ndio hii nyumba kwa kweli. Akawa ananionyesha hapa ndio sitting room. Wallahi ni kwa sitting room yake unaukata ule msikiti kuja huku ndio varanda hiyo. Nusu kwa nusu. Kaijaza kila kitu. Sijui hapa nitalala, hapa nitafanyaje, hapa hivi, hapa hapa. Sitting room zilikuwa mbili, kuna ya madarueshi kama sisi, alafu ya wafanya biashara wenziwe. Ile ya madarueshi na misahafu tu. Na misala hii. Nzuri, lakini kwa ukikaa humo unaweza hata kununua itikafu kajisahau, kumbe ndani ya nyumba ya mtu. Akanitembeza mpaka jikoni. Sasa nilipofika jikoni ndio nikaanza kushangaa kweli kweli. Anambia jiko hili hivi unavyoliona nimelichukua South Africa milioni 20 hivi hivi. La haula, Allahu akbar. Haya. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tukapanda juu huko. Sasa kule juu ndio nyumba imeisha, pia kaitengeneza vizuri kana nini? Balcony kuna beach. Bahari unaitazama bahari ya Hindi. Huku huku sitaji maeneo gani huku. Lakini cha ajabu nyuma ya ile nyumba kuna makaburi. Tunarudi katika kula udhu birabbin nas sasa. Kule akaniuliza, vipi bwana? Nimepiga bao, sijapiga bao hapa? Hivyo hivyo. Na mimi nikamjibu kwa insaf na ikhlas kwamba kidunia, fi dunia hasana, fi dunia, maadamu duniani una nyumba kama hii, wewe wajadta hasanatan fi dunia, ushapata wema wa kidunia. Lakini bado kiwanja kile ndugu yangu, namuonyesha makaburi yale yako nyumba ya nyumba yake. Si mmenielewa? Mimi si mtu wa mawaidha, na mimi mawaidha yangu yananiponza. Hivyo hapa katikati ishapigwa mikakati hapa kwamba mimi sisemi hapa Dar es Salaam, kwa sababu maneno yangu hayana grease kama hivi. Kuwaambia watu watakufa atakufa. Na nitawaambia hata nyie hapa nakwambia mtakufa wote nyie, na mimi nitakufa. Tunazika wenzetu tu one day, yes, na sisi tutafanya. Wewe bwana fulani yako utazikwa, mimi nitazikwa, shekhe na ndevu zako utazikwa, wote. Muda si mrefu tutakwenda kaburini. Ndio namwambia yule bwana, bwana hapa kilichobaki kiwanja kile pale, mambo mengine yote safi. Faswadda wajhuhu wa huwa qadhimu, uso wake ukawa mweusi, kakasirika, umekuwa mwekundu. Kumbe nimemuuzi kweli. Baada ya hapo shekhe, miaka mitatu wa kupokea simu yangu, miaka kwa hesabu, nikipiga simu inaita, mara simu haipatikani. Ndio kapokea sana, ambia I'm in meeting, nitakupigia, nipo katika kikao kidogo. Simpati, mawaidha yale misikitini yote yamekufa. Na baadhi ya watu wanambia, Walidi hasidi yule. Mimi namuonyesha nyumba, yeye ananitangazia kifo.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.